Sasa hivi utalii wa Tanzania na katika hifadhi za taifa ni utalii ambao ni tegemezi. Asilimia 98 ya wageni tulionao wanatoka nje. Wageni wanaotoka nje ya nchi, ndani ya nchi yetu ni wachache sana, ni asilimia ndogo sana ukilinganisha na wale wageni ambao wanatoka nje. Kama shirika tumejitahidi kuweka mikakati mbalimbali ya kuweza kuwavutia watalii wa ndani waweze kutembelea hifadhi zetu. Lakini tunakiri pia kama shirika kwamba Watanzania wengi bado hawana taarifa za kutosha kuhusu vivutio vyetu. Ni imani yetu kwamba vyombo vya habari vina mchango mkubwa katika eneo hili, na niseme kwamba toka tumeanza vikao hivi tumekuwa tukipata ushirikiano wa kutosha, na tunaona kwamba mtazamo pia katika utalii wa ndani unazidi kuwa chanya, lakini tunahitaji kuongeza nguvu zaidi ili tuweze kuongeza idadi ya watalii ambao wanatembelea nchi yetu. Sasa hivi Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania ndio ambalo linaongoza kuwa na wageni wengi wanaotembelea katika nchi yetu. Karibu asilimia 80 ya wageni wanaotembelea Tanzania wanatembelea hifadhi za taifa. Lakini wageni hawa pia tunaona kwamba idadi yao ni ndogo. Wengi wanatembelea hifadhi za kaskazini. Tunazo hifadhi za magharibi na kusini ambazo hazijatambulika vizuri. Hizi nazo pia hatuna budi kuzipa kipaumbele katika mikakati yetu ya kujitangaza, na tuna imani kwamba wanahabari wana mchango mkubwa katika eneo hili. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba tunaongeza idadi ya wageni na kuchangia kwa kiasi kikubwa kwenye pato la taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyosema, mkutano huu unafanyika kwa mara ya 6 mfululizo. Mshikamano umekuwa ni mkubwa, uelewa pia unazidi kuongezeka, lakini tunaona kwamba kuna maeneo ambayo bado tunahitaji nguvu za pamoja kama ambavyo nimeshabainisha. Na katika kikao hiki tumealika wadau mbalimbali. Tunao wenzetu wa Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro, tunao wenzetu wa TFS, tunao TAWIRI na kutoka taasisi nyingine za kiserikali ambazo tunaona kwamba mawasilisho watakayoyafanya hapa yatajenga hamasa na mwamko kwa wanahabari kuweza kushiriki kikamilifu katika shughuli za kuhamasisha uhifadhi na kukuza utalii. Hivyo basi, ni imani yangu kwamba washiriki hawa watazingatia mada zitakazowasilishwa na watatoa mchango mkubwa katika eneo hilo. Na kauli mbiu ya mkutano wa mwaka huu ni utalii wa Tanzania ya viwanda, ambapo tutatoa fursa kwa washiriki kuweza kujadiliana na kuwa na mkakati wa pamoja wa kuweza kushiriki kikamilifu katika kauli mbiu hii, kuitekeleza kauli mbiu hii ambayo ndio tumekubaliana kwamba ni kipaumbele cha mwaka huu. Basi Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo kama utangulizi, kueleza kwa ufupi changamoto tulizonazo na kwa nini tunawahitaji waandishi wa habari na wahariri, nichukue nafasi hii kumkaribisha mkuu wa mkoa aweze kutoa salamu zake za mkoa, lakini pia kukukaribisha rasmi ili uweze kufungua rasmi mkutano huu.
Mheshimiwa Waziri, nishukuru sana kwamba TANAPA imeweka utaratibu mzuri wa namna ya kucommunicate na vyombo vya habari, lakini pia kucommunicate na umma na dunia. Ni njia hii pekee ambayo watu wengi zaidi unaweza kuwafikia. Kwa hiyo ni utaratibu mzuri na niwapongeze sana kwa sababu wameput this consistency. Kila mara, kila mwaka wamekuwa wakifanya huo utaratibu, na wakaona mwaka huu waje katika mkoa wa Tanga, na kwa kuja katika mkoa wa Tanga basi leo kuna marafiki zangu wengi sikuwa sijaona siku nyingi, tuliachana nao mmoja vijana kule kina Mena na Dilunga na wengine niachana nao chuoni kule kina shule, leo umewaleta hapa. Kwa hiyo nakushukuru sana, angalau watapata nafasi nitawakaribisha wanywe hata maji au chai pale nyumbani kwako. La tatu, Mheshimiwa Waziri, Tanga ni mkoa ambao uko very strategic kiutalii na umeamua.
Kufanya hivyo na watapata waandishi wa habari fursa ya kujifunza na kuona mazingira tulionayo ya kiutalii. Na mimi niwaombe sana kwamba kama ambavyo mkurugenzi mkuu amesema, namna pekee ya kumarket nchi yetu ni namna ambavyo sisi wenyewe kwenye mamlaka kushirikiana na waandishi wa habari ili waweze kuandika kitu ambacho kiko sahihi. Kwa hiyo tunapokuwa tuna hozi zile taarifa, na wenyewe lazima waandike. Sasa wataandika walichonacho. Kwa hiyo mmeweka utaratibu mzuri, na mimi waandishi wangu hapa Tanga wanajua, kina Besa wote, kina Kisuzi hawa, kina YTV, ndugu yangu Ngazija, tuna ushirikiano mzuri sana, na tunafanya hivyo kwa sababu tunalo jukumu moja la kuelimisha umma na kuhakikisha kwamba tunapiga hatua ya kimaendeleo. Kwa hiyo mimi niombe tena kwamba utamaduni huu Mheshimiwa Waziri uliofanya basi uendelezwe kwenye taasisi zingine za serikali ili uwe utamaduni wa kudumu, na kila mwaka taasisi zote za umma kwenye taifa letu wakijenga hivi, nadhani tutakuwa tutaenda vizuri zaidi na patakuwa na crash aina yoyote kati ya vyombo vya habari na serikali yetu.
Kwanza tuwashukuru wenzetu wa TANAPA kwa kutualika katika hafla hii. Mimi nawashukuru sana kunikaribisha kama mgeni rasmi mwaka jana kule Morogoro na leo hapa Tanga. Mwaja leo waondoka majaliwa, tunajua waja leo waondoka leo, eh? Na wakina mama huwapati kusema waja leo na kuondoka leo, mambo yako ovyo. Mimi niseme tu kama observer wa media trends, tangu tumekutana mwaka jana, wenzetu mmefanya kazi kubwa sana. Mmefanya kazi kubwa sana ya kuhamasisha wananchi kupenda maliasili zetu, kuhamasisha watalii kuja nchini kwetu, na mmefanya kazi kubwa kweli kweli. Ningependa niwashukuru na kuwashukuru sana sana sana. Ninyi watu wazuri sana, lakini kama mnavyojua mkishashika peni zenu zile, they are very effective. Kwa hiyo tunataka hizo peni zenu ambazo ziko kama risasi na mishale muzielekeze kule ambapo yatatuletea manufaa makubwa. Na katika kipindi cha mwaka huu, kwa namna ambavyo niliona mimi, mmefanya kwa ujumla, mmefanya kazi nzuri sana na mnastahili tuwaambieni asanteni sana. Tulipokutana Morogoro na ndani ya majadiliano yenu yale, ninyi wenyewe mliona kwamba TANAPA ni shirika moja ndio, lakini kama shirika na kama nucleus ya uhifadhi wa wanyamapori nchini kwetu, lakini pia custodian wa maeneo yetu ya utalii, eneo hili lina mambo mengi. Na leo nataka ni waombe niende huko kwenye mambo as many as I can, mengi ninavyoweza, ili kuona kama naweza kuwaomba mtusaidie zaidi katika maeneo hayo kwa kuyaweka bayana ili wananchi wayajue na kuyaweka bayana na ulimwengu ujue. Katika kipindi cha mwaka jana mpaka sasa iliandikwa sheria mpya ya uandishi wa habari na mambo mengi mle, lakini kama watu wa CCM wanasema CCM ni ile ile, maisha ni yale yale na matakwa yetu ya kiuchumi ni yale yale yale. Kwa hiyo tulenge kuboresha shirika letu hili, lakini pia kuboresha uchumi wa nchi yetu. Mtaona kwamba kuanzia mwaka juzi, mwaka jana, mwaka huu utalii umeongezeka sana, lakini mpaka leo mtasikia watu wanasema watalii hatuna, hoteli ziko wazi, watu hawaji kwa sababu tumeweka VAT au tumeweka concession fees na kadhalika na kadhalika. Mtaona watu wanasema na kusema na kusema, lakini ukienda on the ground, mimi tarehe 29 mwezi Juni nilikwenda kuanzia Arusha mpaka kule juu Fort Ikoma, na kukaa kwenye hoteli kama siku 6 hivi, hoteli mbalimbali, na kuona hali halisi. Na juzi kabla sijaja hapa jana, nimetoka huko kukagua hali inakwenda namna gani. Tarehe 29 Juni nilipoingia Ngorongoro Crater nilifuatana na magari 250. Juzi nilipoingia Ngorongoro Crater nilifuatana na magari 890 hivi. Tulikuwa almost bumper to bumper. Nimeona hiyo kitu imeandikwa bumper to bumper nikacheka kweli. Imeandikwa bumper to bumper. Lakini ndo hivyo tulivyoingia. Na nilikaa pale Mount Meru, wenyewe wanasema hawana chumba, yani mtu ambaye hakubuku anakuja hawana chumba cha kumpa kuanzia mwezi Mei mpaka sasa. Kule Serena nimekwenda ni hivyo hivyo, full booking mpaka tarehe 28 Agosti. Kule Four Seasons wanasema wao occupancy 80%. Sasa mtu anapokuambia kwamba hakuna watalii ana lake jambo. Na katika hii biashara ya utalii kuna mtu mmoja ambaye amespecialize, anakaa Kampala. Yeye amespecialize kuandika negative news on Tanzania. Sasa tarehe 1 Julai tuliposema ni vizuri tuweke concession fees, na zile concession fees nieleze sentence moja, tumeweka kwa sababu ushirikiano wa kimataifa bado unaendelea na tunapata misaada kweli, lakini kwa hali ilivyo sasa na misaada ya nje ilivyopungua sana, tunatakiwa kujenga uwezo wetu wenyewe wa ndani wa kulipia gharama zetu za kuhifadhi, kulipia gharama zetu za kulinda wanyama wetu, kulipia gharama zetu wenyewe za kutengeneza barabara na miundombinu yote inayotakiwa, na kuifanya Tanzania ing'are mbele ya macho ya watalii wanaotoka nje na ndani ya nchini kwetu. Sasa bwana huyo amesema Tanzania haikujipiga tu risasi kwenye mguu, imejipiga risasi tumboni kabisa kwa kufanya hivyo, maana hamna mtu atakayekuja. Na hadithi yenyewe ya watu wanaokuja ndio hiyo niliyokuwa nimewaambia. Lakini mzingatie pia kwamba wanakuja watu wa aina mbalimbali sana. Tarehe 30 Juni nilikutana na kina mama wanatoka Australia, nikasalimiana nao kwenye lango la kupanda mlima Kilimanjaro. Nikawauliza mnatoka wapi? Wakasema sisi tunatoka Australia kwenye kisiwa kinaitwa Tasmania. Nikawauliza ninyi watu wa Tasmania kule mbali sana, Tanzania mnaijuaje? Wakasema ubora wa Tanzania unajulikana na kila mtu huku duniani. Sasa of course na yenyewe hiyo ni over na kachumvi kidogo, lakini ukweli ni kwamba watalii wanaokuja Tanzania wanatoka kila upande. Katika safari tu ya mara moja nimekutana na Waholanzi, wa Australia, wa Poland, watu wa Czech Republic, wa Marekani, wa Canada, wa Brazil na watu aina aina, hata wa China nimekutana nao kule. Na mimi naamini kwamba watu ambao wana mkono wa kuwaita hawa watu hakuna wengine zaidi ya ninyi mlokaa na mimi hapa. Kwa hiyo kwanza, kama ningekuwa na kofia niwavulie niiweke chini, alafu niwaombe muendelee na kazi hiyo nzuri. Sasa katika kutusaidia kazi hii, tunawaomba pia mlenge, muweke nguvu kwenye maeneo yale ambayo mtu na jicho la kawaida haliyaoni, yale mambo ambayo juu ya meza hivi hayako vizuri sana, na watu wana njia nyingi ya kutafsiri wanavyotaka. Kitu cha kwanza ni ujangili. Ujangili bado upo.
Ujangili bado upo, lakini nataka niseme wazi kwamba majangili tumepambana nao kweli kweli, na ninyi mmetusaidia sana kueleza habari za majangili kukamatwa, kufungwa miaka mingi, na wale ambao wametozwa faini kubwa sana, na imefanya watu wengi sana kuogopa kushiriki katika biashara hii. Katika kijiji kimoja kule Ngarenanyuki, kuna mtu mmoja alikuwa na shehena yake ya pembe ndani ya nyumba, akaitoa akaitupa siku ya Jumapili kwenye shule ya msingi ili asije akajulikana akapatikana nayo. Kwa hivi inaonyesha kabisa kwamba ile notion ya Mheshimiwa Rais aliyesema majangili wakiwaona tembo wakimbie imeanza kuonekana. Lakini inaonekana kwa sababu ninyi mmetoa habari sana juu ya wale majangili ambao tumewakamata, tumewapeleka mahakamani, wamehukumiwa vifungo virefu na faini kubwa sana, na kila mtu Tanzania akajua. Isingekuwa nyinyi, hata kama tungefanya namna gani, isingewezekana majangili wenyewe kuogopa na wananchi wenyewe kuogopa kushiriki katika biashara hii. Kwa hiyo kwa hili na nataka niseme, huko nyuma ilikuwa ni kitu cha kawaida kuona tembo wameuawa mizoga huko, lakini katika kipindi cha mwaka mzima huu mizoga ya majangili ambayo nimeona wiki tatu zilizopita kule karibu na hifadhi yetu ya Ruaha, tembo wawili, lakini wengine nimeona waliokufa, wengine wamekufa, maana na wenyewe wanakuwa wazee na wana mihadi yao na Mwenyezi Mungu kama viumbe wanaoishi wana mihadi yao ya kufa, kama yule Farijoni alivyokufa kule Serengeti. Kwa hiyo na wenyewe wana mihadi yao kule, na ninyi mnajua kwamba hatuna wachungaji wanaopeleka Biblia kule na kuzika. Kwa hiyo hamna kaburi zinazoonekana, lakini wakifa kule kaburi zao matumbo ya wenzao. Sasa jambo lingine ambalo kwa kweli tunawaomba sana mliangalie vizuri na mlitangaze vizuri ni swala la wananchi kuhamisha shughuli zao nyumbani na kupeleka kwenye hifadhi, kupeleka mifugo, kwenda kulima na kujenga ndani ya hifadhi. Haya ni matatizo makubwa sana. Sasa kwa upande wa mifugo hili ni tatizo kubwa, tumekuwa nalo kwa karibu ya mwaka sasa, kubwa kweli kweli, lakini tumefika mahali sasa tunaweza kusema, kama ungesema kwa Kiingereza, we are on top of it. Lakini bado tunawaomba mtusaidie katika jambo hili. Ninyi inawezekana kabisa hamwendi na bunduki kuwafukuza wale wachungaji na ng'ombe zilizoko kule ndani, lakini kalamu zenu zinakwenda kutoka kule wanapofukuzwa mpaka London na kurudi. Kwa hiyo tunawaomba sana mtusaidie, lakini mtusaidie kwa njia ambayo inaeleza jambo lenyewe vizuri na kwa undani wake. Kama mnavyojua, sheria zetu haziruhusu mtu kuchukua mifugo kupeleka ndani ya hifadhi, haziruhusu kabisa. Ukiangalia ile sheria namba 5 ya wanyamapori ya mwaka 2009 kifungu cha 21 sehemu ile ya kwanza na pili kinaeleza kabisa kwamba hairuhusiwi, in no uncertain terms, hairuhusiwi kabisa kabisa yeyote kupeleka mifugo ndani ya hifadhi. Lakini ukaenda pia ukaangalia sheria yetu ile ya veterinary, ukaangalia pia na sheria yetu ile ya malisho ya chakula na malisho ya mifugo, utaona mle ndani inakataza kabisa mifugo kulishwa na wanyama pori, na sababu Ziko very clear. Unajua na sisi ni viumbe na ni sehemu ya ekolojia kubwa tunamoishi humo, na ndani mle kwenye hizi ecosystem ambazo tunazo kuna mambo mengi mle. Kimoja ambacho ni muhimu sana kila mtu ajue ni magonjwa ambayo yanabebwa na wanyamapori. Wanyamapori wanabeba magonjwa mengi sana. Kwa upande wetu huu wa Afrika Mashariki, wanyamapori wanabeba ugonjwa hatari wa virusi ule unaitwa Rift Valley Fever, homa ya bonde la ufa. Ugonjwa ule umepata outbreak, unasemaje? Umepata mlipuko mara chache chache, lakini milipuko ile haijawa mbaya kwetu kwa sababu ligonjwa lile liko ndani ya yale mapundamilia, yale maila, maimpala, yale mabuffalo kwa maana ya mbogo na manyama mengine yale. Lakini katika miaka ya hivi karibuni wataalamu wetu wa TAWIRI wameona kwamba wanyama wengine sasa wanaobeba magonjwa ule ugonjwa wa Rift Valley, vile virusi vyake ni ng'ombe na mbuzi na kondoo. Lakini wameona pia kwamba wale watu ambao wanakaa karibu na consistently wanapeleka ng'ombe zao huko na zinarudi nyumbani, na wenyewe wanabeba sasa. Kwa hivi kama kukiwa na mlipuko unaweza kuwa na hatari kubwa sana mithili ya Ebola zile za Afrika Magharibi. Kwa hiyo ni muhimu sana, ni muhimu sana, muhimu sana kwa watu wasichanganye mifugo kwa kusema tumepata maeneo mazuri yana malisho, hata kidogo. Wale watu wanachukua kirahisi rahisi hivi kusema ng'ombe ana makwato na wanyama wana makwato wanaweza kukaa pamoja. Hii kitu si sawa, si sawa kabisa. Na kwamba kitu ambacho hatukijui, unajua, na hii ndio shida yetu sisi, tunaongelea hata vitu ambavyo hatuvijui. Mtu anakuwa authority kabisa, anaongea juu ya kitu ambacho yeye hajui. Yule mwenyekiti wa kule China aliyekuwa anaitwa Mao Zedong alisema kama hujafanya utafiti ukakijua kitu, huna haki ya kukisema. Lile jambo ni dogo, lakini ni jambo kubwa. Usiseme kitu, na hasa nyinyi waandishi wa habari, msiandike kitu ambacho hamkijui kitaaluma, kwa sababu si tu kwamba mnawaeleza watu na mnawaaminisha vitu vya uongo, kama ile mtu alikuwa anasema rongo, unapeleka kitu rongo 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 unawapa watu, lakini pia hujengi jamii yako.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.